Kwa sababu ya uaminifu wako. Unatawala Jehova Nisi, unamiliki maisha yetu. Wewe ni mfalme na Bwana wa mabwana, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Miungu wengine wote si kitu, kwa sababu walifanywa kwa uweza wa nguvu zako wakawepo, na wewe ndiye sababu ya kuwepo vitu vyote ambavyo vimefanyika kuwa miungu. Lakini Mungu wa kweli unabaki peke yako, uliyeumba mbingu na nchi. Wewe ambaye ulimtoa mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Wewe uliyemnunua mwanadamu kwa gharama ya thamani ya damu ya mwanao, gharama ya thamani ya uhai wa mwanao, ukatuita kuwa ufalme na makuhani. Neema yako iwe nyingi katikati yetu. Jifunue kwa wema na fadhili zako katikati ya mkutano huu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Praise. Mungu awatunze. Karibuni sana. Hongereni. Mungu awabariki sana. Kazi yenu nzuri. Asante Yesu. Hebu naomba tusimame. Simama kwa miguu yako. Jesus. Nyosha mikono yako juu. Mungu wetu, tunakuhitaji, tunakutaka, tunakutamani. Ndio maana tumeingia katika nyumba yako. Tunakuhitaji mfalme, tunakuhitaji muumba mbingu na nchi. Kila aliyeingia nyumbani mwako leo ana kiu na wewe, anatamani kuona uwepo wako, anatamani kusikia sauti yako, anatamani kuguswa na wewe. Ruhusu Roho wako Mtakatifu atembee katikati yetu. Wewe ni faraja ya waliokata tamaa. Wewe ni mtulizaji wa mioyo yenye huzuni. Wewe ndiye huwainua nyuso walioinama mbele za maadui zao. Kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Ndiyo maana tunakuja kwako kwa ajili ya msaada upatikanao tele wakati wa shida, wakati wa mateso. Bwana Yesu, wewe ni adui wa maadui zetu. Tunatamani kuona mkono wako. Tunatamani kukuona mchana wa leo. Tunatamani kupata majibu kutoka kwako. Yes. Yes, Roho Mtakatifu. Yes, Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana kwa sababu upo. Upo, upo, upo mahali hapa. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu upo katikati yetu. Rako rabase rekesa dorobos. Maadui na waone, maadui watazame, maadui waogope, maadui watetemeke, maana upo katikati yetu. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na moyo wako. Hana haja na uso wako. Hana shida na sura yako. Hana shida na mavazi yako. Mungu ana haja na moyo wako. Mpe moyo wako Mungu wako. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema ndoto.
Wangapi wana ndoto? Hebu nyosha mkono. Mbona inaonekana wote, hata mimi. Wangapi hawana ndoto? Hebu nyosha mkono. Okay. Naamini tunaelewana. Tunaelewa tunachojifunza. Tunajifunza namna ya kutimiza ndoto yako. Maisha yasiyokuwa na ndoto ni maisha holela. Lakini maisha yasiyokuwa na ndoto ni maisha yasiyokuwa na matazamio. Biblia inaposema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake tunatarajia mambo yasiyoonekana ili yawepo katika maisha yetu. Lakini maisha yasiyokuwa na ndoto hayawezi kuwa na nidhamu na tahadhari. Ndio maana Mungu akaweka mioyoni mwa wanadamu kwamba sisi tuwe na ndoto zetu tunazoota, tuwe na matarajio fulani katika maisha yetu. Hata tukisimama kuomba, Mungu anauliza unataka nikufanyie nini? Huwezi kusema chochote tu, wewe nifanyie chochote, haiwezekani. Lakini nikasema ili kutimiza ndoto yako au ndoto zako, maana sio lazima iwe moja, unapaswa kuzingatia mambo manne muhimu sana ambayo yatakusaidia kutimiza ndoto yako. Jambo la kwanza nilisema lazima uwe na watu sahihi au mtu sahihi. Hii inategemea na ukubwa wa ndoto yako. Hauwezi kutimiza ndoto yako peke yako. Lazima uwe na watu, lakini watu hao lazima wawe watu sahihi. Lakini nikasema kila ndoto huwa inaweza ikatimia kwa wakati. Kwa hiyo na si kila wakati unafaa kwa ajili ya jambo fulani au mambo yote. Kila jambo lina wakati. Kwa hiyo hii wakati sahihi ni wakati muhimu sana kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Jambo la tatu nilisema unahitaji mahali sahihi, si ndio jamani? Jambo la nne, mpe nafasi Mungu ya kumsikiliza na kumtii. Lazima uwe na nidhamu. Ukitaka Mungu atimize ndoto zako, lazima uwe na nidhamu kwake. Sasa tunaangalia watu sahihi au mtu sahihi. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaangalia mtu sahihi. Lakini kuna jambo nilikuwa nimekuambia, kuna hatari pia, kwa sababu ukikosea kumpata mtu sahihi huwezi kutimiza ndoto zako, au basi utachelewa. Na nikasema ni vizuri utembee na mtu uliyepatana naye. Watu wengi wao wanashindwa kufikia hatima ya ndoto zao kwa sababu wanakuwa na mtu ambaye si patano, hawako kwenye patano naye. Na kwenye kupatana kuna mambo mengi ya kuangalia. Na leo nitataka nizungumze neno zuri sana la kukusaidia. Kulikuwa na maswali. Nitamjuaje mtu sahihi na asiye sahihi? Si ndio jamani? Leo nataka nizungumze hiyo kitu. Nitamjuaje mtu sahihi na asiye sahihi katika ndoto zangu? Kwenye ndoto zangu nitamjuaje mtu aliye sahihi na asiye sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, labda naweza nikasema mtu sahihi ni yule tu ambaye umepewa na Mungu, kwa sababu tunamhitaji Mungu katika maisha yetu na katika kila tunachokifanya. Kwa hiyo mtu sahihi Hawezi kutoka mahali pengine akawa sahihi. Ni yule tu ambaye Mungu amekupa, ni yule aliyetoka kwa Mungu. Kumpata mtu uliyepewa na Mungu kunategemea sasa sana nafasi unayompa pia Mungu katika maisha yako. Sasa unaweza kusema namtafuta mtu kutoka kwa Mungu, lakini Mungu hana nafasi kubwa kwenye maisha yako. Usitegemee kumpata mtu kutoka kwa Mungu kama Mungu hana nafasi kubwa kwenye maisha yako. Mnanielewa? Mtu sahihi hawezi kupatikana pengine popote. Kumbuka Farao alichokisema, tumpate wapi mtu kama Yusufu mwenye roho ya Mungu kama Yusufu? Mnaelewa kitu hicho? Alikuwa anasema tumpate wapi? Hakuna kumpata mahali pengine popote isipokuwa atoke kwa nani? Kwa Mungu. Sasa huyu Farao alikuwa mpagani, lakini anasema tumpate wapi? Ila anakuja kutoa jibu kwamba huyo Yusufu ametoka kwa Mungu kwa sababu ana roho wa nani? Wa Mungu. Katika Misri hayupo. Sasa haina maana kwamba mtu akitoka kwa Mungu anaweza kuwa mkamilifu 100%. No. Anaweza kuwa na madhaifu yake, lakini kwa sababu aliyetoka kwa Mungu anatembea na mpango wa Mungu, lazima kusudi la Mungu litafanya nini? Litatimia ukiwa pamoja naye. Wakati huo unashughulikia udhaifu kama nilivyowafundisha huko nyuma. Si kwamba aliyetoka kwa Mungu anaweza akawa hana shida ndogo ndogo. Lakini pamoja na hizo shida, kwa sababu anayetoka kwa Mungu anatembea na mpango wa Mungu, mtakwenda naye hata ndoto zako zikafanya nini? Zikatimia. Hata kuwa na madhara makubwa, kama madhara makubwa ambayo unaweza kupata kwenye ndoto zako ikiwa umeambatana na mtu ambaye hakutoka kwa Mungu. Ni madaktari, unaanzisha ka hospitali kako alafu unaweka mkurugenzi, sijui mkurugenzi sijui nani. Hakutoka kwa Mungu, katoka huko wapi? Kitanyongwa tu hicho. Tena kikiwa kindagate kabisa. Kinaishia. Sasa kwenye somo hili Mungu anisaidie, na vitu vingi vya kuwafundisha na ni vizuri. Wewe tu nipe muda wako na ufahamu wako. Na naamini 100% kama sio 100 basi 90 vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpata mtu kutoka kwa Mungu kunategemea sana na nafasi unayompa Mungu katika ndoto zako na jinsi unavyomtegemea Mungu, unavyomshirikisha katika kila hatua ya kila kitu unachotaka kufanya. Kuna watu huwa wanaanza kufanya kwanza, alafu ndipo baada ya kuanza kuona mambo yanaanza kukwama ndio anamtaka nani? Anataka kumshirikisha sasa Mungu, kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Lazima umshirikishe Mungu katika kila hatua unayotaka kufanya kwenye maisha yako. Kabla hujaanza jambo lolote, lazima Mungu apate nafasi kwanza, aingie kwenye mjadala na kushirikisha kwenye jambo ambalo unataka kulianza. Sasa ukianza alafu kakwama, ndio unamtaka Mungu, Ibilisi anakuwa na nafasi ya 90%. Anakuwa amezingira, anakaribia na kumeza, alafu namuita Mungu. Kuna kazi kubwa sana kutoka hapo, kuvuka kwenye hicho kikwazo. Kumbuka siku moja hapa nikawa nazungumza na nyinyi, sijui nilikuwa naongea na nyinyi, nikaambia watu wanataka kuanza kufanya vitu fulani, kufanya biashara, sio kufanya nini, wakiona wamekwama, wamepigwa, ndo narudi sasa. Wengine wameshaingia na mapatano na mtu fulani, akiona mambo yanaharibika sana, anakuja kumwambia, unaona kanifanyia kitu fulani. Kakufanyia kitu fulani, mlikutana, mbona mimi sikuwepo? Mimi sikujua. Leo unakuja uniambia sasa nitaanzia wapi?
Namuombeaje na muombaje Mungu wangu akusaidie? Nianze. Lazima ujue, ukitaka Mungu akupe watu katika kila jambo unalotaka kulifanya, muhusishe. Kwa sababu Mungu atakupa watu sahihi unapokuwa unataka kufanya jambo ukiwa naye. Ukifanya kwanza, Mungu atakusaidia labda kumtoa, lakini hatakusaidia kuepusha madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu sahihi au watu sahihi ni wale wanaotoka kwa nani? Kwa Mungu. Napenda tuanze kuangalia maandiko. Hebu kitabu cha Kutoka sura ile ya 4. Uone kitu hapa, kitu hapa. Toka sura ya 4. Neno la Mungu linasemaje? Mstari wa 10 mpaka 16. Neno la Mungu linasema hivi: Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri pamoja na hayo. Tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake, nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake. Nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hapa Haruni hajachaguliwa na Musa kama kaka. Kuna mtu anaweza kufikiri ndugu wa karibu, ndugu aliyezaliwa naye anaweza akawa msaada mkubwa. Kama hakutoka kwa Mungu atakusumbua. Na kama hakutoka kwa Mungu, huyo ndugu yako ndiye anaweza kukufilisi. Na usimfunge. Na ukijaribu kumfunga umetangaza vita ya familia. Au unasemaje? Mfunge binamu yako uone kwa mjomba wako kitakachowaka. Jaribu uone. Funge mtoto wa shangazi. Halafu utaona kama utapata amani kwenye familia. Utaona utakavyopokelewa siku za misiba ukienda. Ni yule, utaona ni yule, ni yule aliyemfunga fulani, ni yule. Si mtoto wa fulani, ni yule pale. Kwani wewe mjui aliyemfunga fulani ni yule? Umenielewa? Tunazungumza ndoto. Ni kweli anaweza kuwa sahihi bila kujali kwamba ni ndugu yako au sio ndugu yako, ikiwa tu ametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Haruni hachaguliwi kwa sababu ni kaka yake Musa. Ana Mungu mwenyewe ndo kampa kwa Musa, ninakupa nani? Haruni ndugu yako. Musa hakudai amchukue Haruni, ila yeye alikuwa anaona yeye hawezi, lakini Mungu akasema no, mtu sahihi kwako ni Haruni, na nimemwandaa, atakupokea, atakulaki na moyo wake utafurahi akikuona. Huyo wewe utachukua maneno yangu utaweka ndani yake, yeye atakuwa msemaji kama kinywa chako, alafu wewe utakuwa kwa mfano wa Mungu. Haikuishia hapo.
Kitabu cha Kutoka sura 33. Angalia. Musa anazungumza na Mungu. Anasema kila wakati unasema wachukue hawa watu wende huko Kanani, lakini hujaniambia naenda na nani? 33 mistari ya 11, kama unaandika mpaka kule wa 17. Anasema naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malagoni. Bali mtumishi wake Joshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Sasa unaona hapa Musa anakwenda kuomba, anakwenda na kijana Joshua. Musa anatoka anashuka kwenda kuongea na watu, yeye anabaki pale. Joshua alikuwa ni mtu sahihi kwa Musa. Lakini sikiliza, anasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Sasa sikiliza, kuna kitu nataka nikufundishe hapa. Ingekuwa Rafaeli wa leo, angekuwa ameridhika kwa sababu kampata Haruni, si ndio? Yeye angekuwa na amani kwa sababu Haruni katoka kwa Mungu, si ndio? Amesema tutakwenda naye. Lakini Musa anasema no, nikiwa na Haruni bila Mungu haiwezekani safari. Sio kwa sababu umempata Haruni halafu Mungu unamweka wapi? Pembeni. No. Hauwezi kufika. Kwa sababu anayekufikisha kwenye ndoto zako sio Haruni. Anayekufikisha kwenye ndoto zako ni nani? Ni Mungu. Sasa hapa anasema wewe unaniambia kila siku wachukue hawa watu uende nao. Kila siku unasema, lakini naenda na nani? Mungu angeweza kusema si nimekupa Haruni. Lakini bado Musa anasema no, usipokwenda na sisi, pamoja na kwamba mmenipa Haruni, hatutafanya nini? Hatutaondoka hapa. Kumbuka wana ndoto ya kwenda Kanani kula asali na maziwa, si unaelewa? Wana ndoto ya kwenda kutafuna vitu ambavyo Wafilisti miaka mingi wamevitumikia. Mungu akasema mtakula kule. Lakini anasema naenda na nani? Haruni huyo hapo. Mimi sijui kusema, asema Haruni huyo hapo. Lakini anamchukua Haruni, wanakwenda safari, anafika katikati anasema no. Kila siku unaniambia wachukue watu waende, lakini naenda na nani? Hujaniambia naenda na nani, naenda na nani? Maana yake jibu lilikuwa Mungu amwambie kwamba nimekupa nani? Haruni. Usimpate Haruni alafu Mungu kamweka pembeni. Ni kosa kubwa sana. Huwezi kutimiza ndoto yako. Sijui kama ninaeleweka kweli ninachoongea mimi. Na kuna watu hapo wanakumbuka makosa yao. Kumbuka kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 7 nilikufundisha habari za Gideon. Nilikuwa nimesema Gideon alipokuwa amepata ndoto za kwenda kupigana na maadui, Biblia inasema Mungu alimwambia inuka usiku. Nakumbuka nilikufundisha. Mungu akamwambia kama unaogopa, mchukue msaidizi wako, mbeba silaha wako, uende naye, nenda usiku kama unaogopa. Sasa unajua Gideon anaondoka ule usiku, anaamini kabisa ninaye kwenda naye ni mtu sahihi, kwa sababu Mungu kaniambia mwenyewe mchukue uende naye kama unaogopa. Mstari ule Wa 9. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini. Sikiliza sasa. Kuna mtu unaweza ukaenda naye katika mambo yote unayotaka kuyafanya, mambo ambayo ni ndoto za maisha yako, lakini badala ya kukusaidia upate ujasiri anakutia hofu. Kuna mtu kama ametoka kwa Mungu, mahali ambapo una hofu, yeye anakuondolea nini? Anakuondolea hofu. Anamwambia kama unaogopa, mchukue Pura, nenda naye. Unaogopa usiku, mchukue Pura. Maana yake Mungu aligundua ndani ya moyo wa Gideon kulikuwa na nini? Na woga. Alikuwa anaogopa. Kila akijua huyu jamaa huyu Pura huyu akienda naye, huyu anaweza kumtia moyo, hawataogopa. Inaonekana Pura alikuwa jasiri. Anambia usiogope bwana, twende. Unaogopa nini? Twende bwana. Tutakwenda na tutarudi, usiogope. Gideon anasema hala, twende. Lakini kuna mtu mwingine ukisema tunaenda, anasema we nenda mwenyewe, au mimi nitasimama mbali, wewe uende. Lakini hafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hafai. Anamwambia kama unaogopa mchukue Pura. Na walipokwenda, Biblia inasema walipokwenda kuisikiliza ile ndoto, Gideon akatiwa nguvu. Maana yake mwanzo alikuwa mnyonge, alikuwa mwoga, alikuwa na hofu. Alipoisikia ile ndoto akatiwa nguvu, akajaa ujasiri, akarudi kuandaa askari kwenda kupigana. Lakini aliyefanya mpaka aende kule kambini usiku akasikiliza ile ndoto alikuwa ni Pura. Lakini Pura alikuwa ametoka wapi? Alikuwa amechaguliwa na Mungu kwamba utaenda nao. Gideon angeweza kuchukua mtu yeyote yule anayeona labda wa aina fulani fulani, angemchukua tu. Lakini Mungu anasema no, anayekufaa usiku ni Pura. Lakini usitegemee mchana. Mungu angemwambia tena uenda na Pura, angeweza kumwambia kwa mchana huu nenda na mwingine. Sio kila jambo unaweza kufanya na mtu yoyote, na sio kila jambo unaweza kufanya na mtu huyo huyo. Na mtu akifanya jambo na wewe alafu kesho akakuacha, usiumie, kwa sababu wewe haufai kwa kila wakati na haufai kwa kila jambo. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Wafalme ya Kwanza. Nakumbuka nilifundishaga simu mwaka 2013 sijui. Niligusa hiki kitu. Wafalme ya Kwanza sura ya 20 mstari wa 10 mpaka 14. Neno la Mungu linasema hivi. Ndipo Beni-Hadadi akatuma kwake akasema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Yaani huyu alikuwa Beni-Hadadi alikuwa amechukua wafalme 30 kwenda kupigana na Israeli. Wafalme 30. Yaani nchi 30 ningekuwa hapa kwenye Afrika yetu sijui mpaka wapi na wapi, nchi 30 alafu inaenda kupigana na nchi moja. Majeshi ya nchi 30. Sasa huyu mfalme wa nchi moja huyu Samaria ambayo ni Israeli. Unaona? Anasikia ujumbe asema, sikia wewe mfalme Ahabu. Yaani hata tukizoa mavumbi ya nchi yako kwa idadi ya watu nilio nao hawa hayatatosha kwenye mikono yetu. Ndivyo Ibilisi huwa anatisha, ndivyo anaweza kukutisha kwa maneno namna hiyo, lakini Mungu akiwa upande wako hakuna atakayekuwa juu yako. Ndio maana katika ndoto yako haupaswi kumwacha Mungu pembeni hata siku moja.
Na hakuna sababu ya kuogopa kwa sababu ya watu wengi wanaokuzunguka, maadui wengi wanaokuzunguka, ikiwa una uhakika na Mungu kwamba Mungu yuko upande wangu. Sasa huyu Ben-Hadadi yeye alikuwa anaangalia wale wafalme 30 na yeye maana yake ni wa 31. Halafu akiangalia anakwenda kupigana na kainchi kadogo kamoja, tena kadogo. Israeli ni kainchi kadogo sana. Anasema unajua wewe Ahabu, hawa watu nilio nao, yani hata tukizoa mchanga tutagawana gawana tu, hautatosha mchanga wenye kwa ardhi yako. Hapo hapo akijua kabisa ardhi yenye udongo ni ndogo, sehemu kubwa ni mawe mawe kule Israel. Unajua ule udongo mzuri tukisema tuuzoe tutawachia jangwa. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambie avaae asijisifu kama avuae. Akaongeza hasira. Ikawa Ben-Hadadi aliposikia neno hilo, naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni. Wakajipanga juu ya mji. Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano hayo yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Sasa unaona uzuri wa kuwa na nani? Na Mungu. Anaambia, unaona hawa, anasema kwamba hata udongo wenu hautatosha kwenye viganja vyao. Hawa ninawatia wote mikononi mwako. Usiogope wingi wa maadui. Ikiwa una ndoto, sikiliza nikwambie, hakuna ndoto isiyokuwa na vita, lakini ndoto ambayo mwenye kuota yuko karibu na Mungu, hiyo ndoto lazima itimie. Hakuna anayeweza kuzuia isitimie. Hakuna. Ila Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yako? Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini pia unayeongozana naye, unayeambatana naye, unayemshirikisha ndoto zako, ametoka wapi? Hiyo nayo ni issue nyingine. Sikiliza, nimalize hapa. Ahabu amepata majibu hayo kwa nabii, lakini Ahabu akauliza, akanena, kwa nani? Hivi Biblia yako imeandika kwa nini, kwa nani? Kwa nani? Kwa nani maana yake hilo jambo unalosema kwamba tutakwenda kuwapiga hawa watu, utamtumia nani? Utamtumia nani tunayetakiwa tuende naye huko vitani? Mungu akajibu akasema hivi, akasema Bwana asema hivi kwa vijana wa maliwali wa majimbo, sio jeshi lote la Israeli, kwa vijana, tena vijana wa maliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe. Yaani si kwamba nimekupa vijana alafu waachie vijana ndio wafanye nini? Wapange vita. No, ni wewe. Panga, wao watekeleze. Umenielewa? Nendeni mkanunue, pangeni bei wenyewe, halafu uzeni, halafu faida mniletee. Unasikia? Nendeni mkanunue wenyewe, pangeni bei, uzeni wenyewe, halafu mniletee faida. Faida itakuja, lakini ni ipi? Okay, hasara itakuja, lakini kwa nini? Hivi unaelewa ninachoongea?
Au nimeongea fumbo? Nafikiri nimeongea wazi. Nendeni mkanunue wenyewe. Maana Mungu amesema hawa vijana ndio watapigana. Kwa hiyo angewaambia nendeni basi mkapange vita vijana kama Bwana alivyosema, na sisi huku nyumbani tutakuwa tunawaombea. Mungu anasema, Ahabu akasema, nani anayepanga vita? Maana vita lazima ifanye nini? Ipangwe. Nani anayepanga vita? Mungu akasema sio vijana, ni nani? Ni wewe. Lakini watakaopigana ni nani? Ni vijana. Ila mpangaji wa vita ni wewe. Sasa unajua ukipanga vita lazima utakuwa unafuatilia kama wanakwenda kwenye mpango. Si ndio? Lazima utafuatilia kama wanaufuata nini? Mpango. Kama watafuatilia ile structure uliyowatengenezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo kwa hayo maandiko. Tutaenda kusoma mengine huko nyumbani. Lakini nataka kuzungumza hivi. Inawezekana unadhani rafiki zako ndio watu sahihi katika ndoto zako. Napata shida sana kuongea kwamba si sahihi kufikiri rafiki zako wanafaa kwa kila ndoto. Ingawa wanaweza wakawa wana sehemu, lakini si sahihi kufikiri kwamba ndoto zako, marafiki zako ndio wana uwezo wa kukutimizia ndoto yako. Sio rahisi, sio kitu sahihi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yako anaweza kukuibia ndoto yako ikiwa Mungu hakukuagiza umshirikishe. Na mimi nataka niseme hivi, nisikilize vizuri. Kuna watu huwa wanaanzisha kampuni na marafiki zao. Kwa mfano, nitoe mfano mfupi, na nimeshuhudia mimi. Kuna watu huwa wanaanzisha kampuni na marafiki zao wakawa wamepatana. Katika kuenenda kwao, ile kampuni waliopatana kuianzisha na rafiki zake inakufa. Baada ya kufa, anasikia rafiki yake yeye ana kampuni nyingine, alafu anabaki kuwa maskini. Inakuwaje tulikuwa na kampuni moja, hii imefilisika, mwenzangu bado na kampuni nyingine, mbona wewe haukufilisika? Hilo ni swali lazima ujiulize. Mbona wewe haukufilisika? Ninategemea na umakini wako, lakini pia inategemea na mtu uliyeshirikiana naye. Ulishirikiana naye kama rafiki au ulishirikiana kama mtu aliyetoka kwa Mungu? Zaburi 31. Ngoja nikupe vimaandiko leo vingi vingi tu vya kukuthibitishia haya ninayoongea. Nisiwe naongea hewani, isiwe nadharia. Zaburi 31 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, mstari wa 11. Anasema huyu mtumishi wa Mungu anasema, kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Akina nani hao? Rafiki zake. Walikuwa rafiki wakila pamoja, wakifanya pamoja, lakini ilipofika wakati wa dhiki, Biblia inasema wakafanya nini? Wakamkimbia. Wakimuona njiani wanapiga kona. Lakini alikuwa ni rafiki. Usimtumainie rafiki ukamwamini 100%. Huyo rafiki yako unayefikiri rafiki yako, huyo huyo nasema kwa ajili ya huyo rafiki yako huyo kabisa. Kabisa. Wewe unadhani ni rafiki yako, lakini urafiki wako na yeye msingi wake sio Mungu. Kwa sababu msingi wako sio Mungu, huyo sio rafiki sahihi. Ni rafiki ambaye kesho atakuliza.
Mtu anayekuwa na adui ambaye hakuanza kwanza na kuwa rafiki. Kila adui wawili walioko hapa duniani hawakuwa maadui mwanzo. Mwanzo walikuwa marafiki. Waliposhindwa kwenda pamoja ndipo wakawa maadui. Mwenzake alipokwenda kinyume ndipo wakawa nini? Maadui. Huwezi kukutana na mtu barabarani alafu nakuwa adui yake, haiwezekani. Aidha jirani, rafiki. Na hapa amezungumza majirani hapa. Aidha jirani au rafiki. Hawezi kukutana na mtu barabarani mnasalimiana shalom alafu anaanza kuwa adui. Nataka nikwambie, mtu unayekutana njiani hata akikupiga kibega unaweza mbona unanigonga bwana, sasa samahani, imeisha. Maana hamtaonana kesho wala kesho kutwa. Mligonga siku nyingine huwezi kukutana, wewe ndio ulinigonga, haiwezekani, utaonekana akili yako ina matatizo. Lakini rafiki. Sura ya 55. Tusome mistari michache, mstari 11 mpaka 14. Sikiliza anachokisema hapa. 55 Zaburi. Usifikiri utatimiza ndoto zako kupitia marafiki. Inawezekana akawa rafiki, lakini kama hakutoka kwa Mungu ataharibu ndoto zako. Lazima ukuwa makini sana. Sura ya 55 mstari wa 11 anasema hivi: tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Huyo ni nani? Kwa maana aliyetukana si adui. Mimi nifikiri yule anayetukana ndio dhuluma iko moyoni. Kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana. Classmate, neighbor, shoga, shosti, mwaya. Halo, msera. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye nini? Adui ya mtu. Anasema ni wewe rafiki yangu tuliyejuana sana. Na mbaya sana, huyu mtu haikuwa tu kujuana mitaani, wao walikuwa wameenda mbali zaidi. Anasema hivi, walikuwa wameenda mbali zaidi. Anasema hivi, tulipeana shauri tamu. Yaani walianza kukubaliana kwamba tutakwenda kufanya hivi na hivi na hivi, shauri tamu. Tukifanya hivi tutafanikiwa, tukifanya hivi tutakuwa hivi. Zuri, safi. Sasa anasema si hivyo, haikuishia hapo, walikuwa wote kanisani. Anasema na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Maana yake walikuwa walokole wote. Au nimekosea? Walikuwa walokole wote. Walijuana sana, wakapeana shauri tamu, lakini walitembea tena nyumbani kwa Bwana pamoja, wakasali wote, wakanena kwa lugha wote. Lakini ilipofika pesa, mwenzake akaweka pembeni ulokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Si rafiki anayeweza kutimiza ndoto pamoja na wewe. Ingawa anaweza kuwa rafiki kama ametoka kwa Mungu, ni mtu sahihi. Lakini ikiwa ni rafiki tu wa rafiki, anaweza kuwa hasara yako kwenye ndoto zako. Shindwe. Nasikia vijana wanasema shindwe jina la Yesu Kristo. Ni nani? Yupi?
Uwe makini sana. Mithali sura ya 18 mstari wa 24 yasema, ajitengenezee marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wa nafsi yake. Kumbe ukiwa na marafiki wengi, Mithali 18:24, kama unaandika itakusaidia nyumbani. Anasema unapojitengenezea marafiki ndipo hatari zinakuwa nyingi zaidi. Walioumizwa wengi ni wale ambao walikuwa na marafiki wengi. Walioumizwa wengi ni wale ambao waliumizwa na marafiki. Nikisoma Biblia huwa ninaona kosa lililomgharimu sana Ibrahim maisha yake ni ile kumchukua mtu ambaye hakuwa sahihi, ingawa alikuwa ni ndugu yake, alikuwa ni mtoto wa kaka yake anaitwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lutu, yeye Mungu amemwambia nenda, ondoka, toka kwenye nchi yako, nyumbani kwa baba yako na kwa jamaa zako, uende mahali nakotaka uende, na mimi nitalikuza jina lako. Atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Lakini hakumwambia mchukue na mtu mwingine, wala singeweza kusema mchukue na Sara, kwa sababu Sara alikuwa ni mwili mmoja na Ibrahimu. Ilikuwa akiondoka Ibrahimu manake na Sara lazima afanye nini? Aondoke. Hiyo haina maswali. Ila hakutaja aende na mtu. Kumbuka Tera na familia yote walikuwepo bado. Kwa angeweza kumwacha tu kule na ndugu zake wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile familia ilikuwepo, angeweza kumwacha kule. Lakini fikiri pia Lutu hakuwa maskini, naye alikuwa na mali zake. Ila yeye akisema kwa sababu huyu babake amefariki, basi ngoja nimchukue na yeye niende naye tu, nisimwache huku. Na Mungu akasema kwamba niende, sasa siwezi kwenda peke yangu, lazima niende na ndugu mmoja. Nawezaje kwenda mahali ambako sijui alafu sina mtu yote anayenijua huko? Bora tu nimchukue huyu mwanangu, tutakuwa na tunafarijiana farijiana huko ugenini huko. Huwezi kujua bwana utapata shida gani huko bwana. Sikia, huwezi kujua utapata matatizo gani. Nani anayeweza kupeleka habari nyumbani? Bora uwe na mtu. Nataka wakupeleka habari nyumbani, atapeleka habari mbaya. Atakupelekea habari za mnamjua habari za Ibrahimu? Sema kafilisika siku hizi bwana. Wewe jasa, mimi kidogo najitahidi lakini yeye taabani kabisa. Hata wale ng'ombe watatu walionao nimempa tu mimi anywe maziwa tu. Wa kwangu wale, msifikiri wa kwake, wa kwangu wale. Lakini wewe ndio ulifanya nini? Ulimchukua, twende bwana, twende. Wewe ni mdogo wangu, twende. Mtoto wa kaka, twende, si mtoto wa mdogo wangu. Kifilisika. Hata kuja kusalimia haji. Sema mdogo, vipi mbona hamji kunisalimia jamani? Si nimewasomesha na kuwasomesha na nini? Tuko busy. Yaani wewe mama hujui tu wewe. Kwa sababu tu hali yako ni mbaya ndio maana unaona. Lakini ukiwa na shughuli kama za kwetu bwana wewe. Mpate hivi tu kweli nitembee tu na kutembelea tu. Iseme si mnitembelee tu. Kwa kweli mtu bwana ukifilisika mawazo yanakuwa finyu sana. Hii mama mdogo anasema tumtembelee tu. Au baba mdogo anasema tumtembelee tu. Kuwa makini sana. Kwa sababu ninajua una ndoto. Haya yanayokufundisha usifikiri mahubiri ya dini. Ninakupa neno la Mungu litakalo kuvusha mahali ulipokwama. Weka pembeni dini, chukua hili neno kama taa ya miguu yako kukuongoza kuona mbele kwa ajili ya safari yako ya ndoto zako. Wewe hujawahi kuona amekuja ndugu Anakuta na shughuli, una ndoto zako za shughuli, alafu unatoka asubuhi unamwacha yeye kalala. Alafu unarudi jioni unakuta yeye yuko pale nje wamemkaangia mayai. Alafu jioni unaenda kulala, unaamka asubuhi unamwacha pale, anaambia nitengenezee maji nioge, nipende na sabuni na mafuta, alafu anakaa pale. Anakusubiri jioni, habari za kazi jamani? Hata kufagia hapo nyuma tu achukue toe majani, hana habari. Sasa mimi sio mfanyakazi, mimi nimekuja hapa kusalimia ndugu yangu. Kakaa tu pale. Leteni mayai, leteni nini. Wewe unatoka pale unakuja jasho linanuka, yeye kakaa pale. Alafu ukimwambia lini unaondoka nyumbani, sasa mimi bado. Huyo ni tai. Tai, unakumbuka ni nini? Tai. Unamfungashia, alafu usiku ikifika saa 11 naumwa. Mimi yani nimelala vibaya sana, siwezi kwenda safari. Kwani umewahi kuyaona haya ninayozungumza? Yani vipi? Kichwa, kichwa. Yani kichwa. Wamepeni panado. Nampa panado. Analala mpaka saa 11. Vipi mbona huja? Yaani kichwa kinaniuma. Labda kesho niende hospitali, niachie hela kidogo kesho niende hospitali. Anarudi nakaa. Baada ya wiki anasema sasa vipi hali yako bado hai? Ngoja nijitazamie tazamie kidogo. Naona sina nguvu kabisa. Yaani hata kwenye gari nitakaje? Huo ni mruba umekushikilia. Halo? Tuko pamoja. Mwanzo sura ya 12. Biblia inazungumza habari za Mungu kumwambia Ibrahimu utoke. Hajamwambia uondoke na Lutu. Lakini kwa sababu ameona Lutu ni mtoto wa ndugu yake, tena marehemu amefariki, anasema nimchukue huyu kwa sababu ni mtoto wa ndugu yangu. Lakini Lutu hakuwa maskini, hakuhitaji msaada, lakini alichukua kama mzigo ambao mbele ukaja kumtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma sura ya 13 kitabu cha Mwanzo sura ya 13, unaanza kuona mali ya Lutu imeongezeka, Ibrahimu naye imeongezeka, alafu ugomvi ukaanza kugombana kati ya wao watu wawili. Na unajua akachukua kipindi kirefu sana, Mungu akanyamaza kimya. Hakusema na Ibrahimu. Yaani kutoka alipokuwa ameondoka na Lutu, Mungu hakuongea. Ngoja nikusomee hapa kitu. Mwanzo sura ya 13. Unaweza kuambatana na mtu alafu Mungu akanyamaza kimya. Asiseme na wewe. Usisikie tena sauti ile uliyokuwa unaisikia mwanzo. Ulikuwa unasikia na Mungu anakupa maelekezo, unafanya na unafanikiwa. Baada ya kuambatana na mtu fulani, Mungu atanyamaza kimya. Nafasi ya Mungu inafutwa, inaondoka. Abraham akapanda kutoka Misri, naye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Kwenye sura ya 12 anasema alipoondoka akaondoka na nani? Na Lutu. Lakini hapa wamekwenda tena Misri, anasema Lutu naye akaondoka naye. Alafu naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa na hema ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha. Walikuwa wamechanga hiyo mifugo, imechangwa iko pamoja. Wakisafiri, kundi la Ibrahimu linatangulia, la Lutu linafuata. Lakini wamekuwa wanasema nchi haikufanya nini? Haikuwatosha. Maana majani hayatoshi, mifugo haiwezi kushiba.
Na kila mmoja angetamani mifugo yake ifanye nini? Ishibe. Lakini angeondoka mwenyewe, mifugo ingekuwa ya kwake tu. Kwa ile eneo lote angelisha yeye mwenyewe. Lutu naye Mungu angemtafutia mahali pengine pa kwenda kulisha wa kwake, kama alikuwa kwenye mpango wa Mungu. Sasa hapa inaanza shida hapa. Anasema na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachungaji wanyama wa Abraham na wachungaji wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Sikiliza nikwambie kitu hapa. Sasa hapa Ibrahimu anabahatisha, yuko tayari kuingia gharama. Hapa kaka mjamaa kalivyokuwa kaajabu. Ngoja nimalize kusoma nikuonyeshe kalikuwa kaajabu vipi. Anasema hivi, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan, yani safi kabisa, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo utakapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Umesikia? Umenisikia? Amechagua nini? Bonde lote. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Na mimi sijui kwa nini huwa naongeaga hivi, lakini basi Mungu amenifanya tu niongee. Ngoja niseme. Chukua watoto wa ndugu zako wawili na watoto wako wawili, alafu waweke nyumbani, alafu tenga chakula. Waangalie wale wahamiaji watakavyodaka mpaka wakwako wiki mbili tatu au mwezi wapate akili, maana watakaa na njaa siku ya kwanza, kaa siku ya pili, siku ya tatu watapata akili. Alafu kumbe wenzako huwa wanawahi matonge haraka haraka, na wewe utashangaa wamebadilika na tabia. Ndio maana hupaswi kuchanganya hata familia sana. Na mchungaji mchoyo potelea mbali. Ujaribu uone. Nataka nikwambie hivi, kama unataka kubadilisha tabia za familia ya watoto wako, changanya watoto, utajifunza. Sasa huyu kachanganya hapa, sikiliza. Kamjamaa kameangalia bonde zuri, anasema lilikuwa kama bustani ya Edeni. Umenisikia? Kama hakana hata huruma kusema tukatiane hivi. Kaka sema hili, unaona hili bonde Ibrahim, baba mkubwa si baba mdogo. Unaona hili bonde hili? Hii, lote kwanza hivi lote la kwangu hili mimi talisha huko. Ibrahim sikasema chagua, kako niachia ndo huko huko. Wewe huko kwenye majani makavu wewe huko, lakini mimi hapa bonde lile kule wote usisogee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisogee. Na Ibrahimu hapa hakusema mbona mimi niachia sehemu ambayo haina rutuba. Ugomvi ungeanza pale. Sasa ili kule nyumbani, kule Harani kule wasipate habari mbaya, analazimika kuingia kwenye gharama Ibrahimu ya uvumilivu. Chochote alichochagua basi wewe chukua, nenda. Lakini haikuishia hapo, kamekwenda kule, kamekaa na watu wa Sodoma, maadui wakaja kubeba ile Sodoma yote, pigwa Sodoma, akabebwa na Lutu naye na mke wake na watoto wakachukuliwa. Ibrahimu anaingia gharama kwenda kupigana vita ambayo hakuipanga ili kumrudisha Lutu. Huwezi kusema na wewe kama ni wa roho unasema Yeye alichukua bonde zuri, acha liende. Basi tunaonekana nao umeondoka rohoni. Kosa ni la kwako. Hilo bonde lingekuwa la kwako kama usingemchukua. Kwa hiyo umemchukua mwenyewe, Mungu hakukupa. Kwa hiyo umeuza bonde mwenyewe. Waliouza bonde, hebu nyosha mikono. Wengine wanaelewa ninachoongea, wamenyosha mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa hawezi kusema uongo na huwa habahatishi. Mungu huwa anasema maisha. Haleluya. Sasa sikiliza, ngoja nimalize kile ambacho nilikuwa nataka tujifunze. Mstari wa 14, tuache hiyo nyingine, turuke kidogo. Tuangalie mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sura ya 12 yote mpaka wamekwenda Misri. Ibrahimu ananyang'anywa mke na Farao. Ibrahimu anaondoka Misri, wanakwenda huku katikati ya hiyo Betheli. Mungu kanyamaza kimya. Mstari wa 14, baada ya kutengana na Lutu, sikiliza, anasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana, kabla hajatengana, Mungu alinyamaza kimya. Kimya. Hata alipomtetea kumrudisha Sara, Mungu hakuongea na Ibrahimu. Mungu aliongea na Farao. Umenisikia? Mungu aliongea na nani? Na Farao, hakuongea na Ibrahimu. Walipotengana na Lutu ndipo Mungu anatokea. Anasema walipotengana na Lutu ndio Bwana akasema na Abraham. Kuna mtu naweza kuambatana naye Mungu akanyamaza kimya mpaka siku utakapoachana naye ndio Mungu anaanza kuongea na wewe. Kwa sababu si kila mtu anastahili kusikia mambo ya Mungu yaliyo siri yake na watu wake. Si kila mtu Mungu huwa anapenda kumfunulia siri zilizofichwa kwenye moyo wa Mungu. Huwa kuna watu ambao wachagua kwa ajili ya sababu maalum na kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo unaweza kumchukua mtu ambaye hayuko kwenye kusudi la ndoto zako, Mungu akanyamaza kimya. Kamuuliza Mungu, mbona imetokea hii? Kwa nini imetokea hii? Mungu kanyamaza kimya. Na hapa unaona, huwezi kuona Sara wakati amechukuliwa, hatuoni hapa Ibrahimu akiomba. Na inawezekana aliomba lakini haijaandikwa, kwa sababu Mungu hakusema chochote na yeye. Kwa huruma za Mungu, Mungu anakwenda kusema na Farao badala ya kusema na Ibrahimu. Walipotengana na Lutu, Biblia inasema Mungu akasema naye baada ya kutengana na Lutu. Kwa leo nafikiria kuishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unasemaje? Mungu awabariki sana. Muda hauniruhusu tena kuendelea, lakini nataka niseme hivi. Kama una ndoto na unataka kufanikiwa, hebu mchukue mtu ambaye ametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana nimezalisha swali, nitajuaje kama huyu ametoka kwa Mungu? Si ndio? Nitajuaje kama huyu mtu ametoka na Mungu? Basi naweza nikasema ukiwa na swali kama hiyo, maana yake hata sauti ya Mungu na yenyewe hufanya nini?
Huijui, utaniambiaje? Nitaisikiaje sauti ya Mungu? Nitakupa dalili za kutambua kwamba huyo ni mtu sahihi kutoka kwa Mungu kwenye kipindi kitakachofuata. Mungu awabariki sana. Maana tukifundisha tunajua tu huyu hapa kuna swali fulani. Haleluya. Una amani? Funga vitu vyako, simama. Haleluya. Haleluya. Hebu kila mmoja atakwenda mbele za Mungu. Najua una ndoto. Mwisho nitakuja nikufundishe juu ya maadui wanayokupinga kwenye ndoto zako. Lakini hebu chukua hatua. Mungu anaposema huwa akili zetu zinaanza kurudisha picha za nyuma. Kuna mahali kumbe adui alipata nafasi. Unamwambia Mungu, sasa nataka kuanza upya, nataka kujipanga upya. Najua una vita kali kwenye ndoto zako, na kadri ndoto zako zinapokuwa kubwa, ndoto yako ikiwa kubwa na maadui ni wengi zaidi. Usifikirie ni rahisi. Mwenye ndoto ndogo adui zake huwezi kulingana na mwenye ndoto kubwa. Unaweza kushangaa unakuta wewe vita yako ni kali sana, lakini ukiangalia kwenye ufahamu na akili na nguvu na maarifa una uwezo mkubwa, lakini kupata upenyo haiwezekani. Shetani hataki hizo ndoto, lakini na habari njema kwako. Nina habari njema kwako. Hata Yusufu alikuwa na ndoto ya watu kumuinamia na kumsujudia, akaingia kwenye vita mpaka kwenye mashimo, mpaka kuuzwa kuwa mtumwa, mpaka kufungwa, lakini ndoto yake ilitimia. Ilitimia. Na mimi nakuhakikishia ndoto yako itatimia. Shetani hawezi kuzuia. Shetani anachelewesha, hawezi kuzuia. Usiyeyuke kwa sababu kakuchelewesha. Na kwa sababu Mungu huwa anaanza kuongea kwanza ndipo anapotuvusha mahali. Ndio maana kanituma niseme nawe maneno haya. Kwa sababu Mungu anaona mbele yako. Mungu anaona ukuu wako ulioko mbele. Mungu anaona utukufu wa maisha yako ya mwisho, sio yale. Anasema najua mawazo nayowazia ni mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu zijazo au za mbele. Basi Mungu anashughulika sana na maisha yetu ya kesho kuliko ya jana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haishi na kushindwa. Mungu anaishi na kushinda. Ulioshindwa jana Mungu ashughuliki nayo. Mungu anaangalia kushinda kwako kwa kesho. Wewe ndio akili yako inashughulika na kushindwa ulikoshindwa jana. Mungu ashughuliki na hiyo, kwa sababu kwa Mungu kuna kushinda tu, kushinda tu na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo hahangaiki na vile ambavyo hukufanikiwa mwaka jana. Hahangaiki na vile ambavyo hukufanikiwa ulivyovijaribu. Mungu anaangalia kesho yako, afanye nini kwa ajili ya kesho yako. Kwa sababu Mungu ametuwekea maisha yetu yampe utukufu yeye. Kwa kushindwa si sehemu yake, kwa sababu kushindwa hakumpi Mungu utukufu. Mungu anatuwazia kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, lakini ukweli unabaki. Mtu aliyeshiba anamshukuru Mungu kwa sababu ya kushiba ni tofauti na anayemshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na njaa. Shukrani hizo mbili ziko tofauti sana kama utazifuatilia, si ndio? Kuna mtu anakuja kanisani hana nauli ya kurudi, anamshukuru Mungu kwa sababu hana nauli ya kurudi. Alafu mwingine anamshukuru Mungu kwa sababu nikifika mjini nitapanda taksi. Shukrani hizo mbili ziko tofauti.
Kuna mtu anamshukuru Mungu kwa akitoka hapa atakwenda kupata kikombe cha maziwa pale kwa mama. Mwingine anawaza nipate lifti kwa nani? Alafu anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu asante, utanipa lifti kwa mtu uliyemchagua. Huyo, hizo shukrani mbili tofauti. Sasa unaona kuna shukrani ambayo inampa Mungu utukufu na kuna shukrani ambayo haimpi Mungu nini? Utukufu. Mungu anataka kutukuzwa. Kwa hiyo lazima afanye. Na huwa hafanyi kabla hajasema. Huwa anaanza kusema alafu ndipo anafanya, ili neno lake lipate kutimia, watu wajue hiki ndicho Mungu alisema. Kuna wimbo. Hallelujah.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu.
Yes.
Usiyeshindwa.
Ni kweli Bwana.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshi. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshi. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshi. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa Yesu, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni mtakatifu, usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni hakuna kama wewe, usiyeshindwa Yesu, usiyeshindwa, hakuna kama wewe. Tunakuabudu usiyeshindwa, usiyeshindwa Yesu, hakuna kama wewe. Wewe ni usiyeshindwa Yesu, hakuna kama wewe. Usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa Baba. Mtakatifu usiyeshindwa.
Nyosha mikono yako juu. Hebu nyosha mikono yako juu. Naomba praise mteremke kule chini. Kuna kitu cha kufanya hapa. Inawezekana ulifikiri Mungu ameshindwa kukuvusha hapo. Inawezekana ulifikiri maisha yako yatakuwa vile vile tu na shetani ndivyo alivyokuwa anashuhudia moyoni mwako. Muamini Mungu huyu tunayemwamini. Mungu asiyeshindwa. Mungu anayewaza kesho yako yenye utukufu. Mungu anayewazia afya yako njema ya kesho kwa ajili ya utumishi ulioko mbele yako.
Mungu anayeweza kukufanikisha, kwa sababu kukufanikisha kwako kutaleta utukufu kwenye ufalme wake. Kukufanikisha kwako kutawezesha kile ambacho Mungu anataka kifanyike hapa duniani. Kwa sababu vitu vyetu na hali zetu za maisha zinaubeba ufalme wa Mungu ili kumdhihirisha Mungu hapa duniani. Aibu yetu ni aibu ya. Ndio maana Daudi aliimba, alisema, nimekukimbilia yeye Bwana nisiaibike milele. Hautaaibika ukimtumaini Mungu, wala hautaishi hivyo mpaka mwisho wa maisha yako. Kuna utukufu Mungu anauleta kwa ajili yako. Ndio maana Mungu amekufundisha leo ndoto. Ndoto ni safari ya maisha. Kuna mahali unakwenda na lazima ufike, kwa sababu Mungu ndiye atufikishaye huko. Najua maadui zako wanaweza wakawa hawataki. Najua mashetani wanaweza wakawa hawataki. Lakini Mungu akitaka hakuna anayeweza kusema hapana alafu ikawa hapana. Akitaka inatekea. Inawezekana maadui zako hawataki hata unenepe, unawiri, uvae nguo vizuri, lakini Mungu anataka uvae. Ukivaa unamheshimisha Mungu duniani kwamba huyu hakuwa hivi. Tegemea kwamba Mungu anawaza mawazo mema kwa ajili yako. Wazo la Mungu ni jibu la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Wazo la mwanadamu haliwezi kuingiliana na wazo la Mungu. Isaya anasema mawazo yenu si mawazo yangu na njia zenu si njia zangu. Kuna njia ulikuwa umeichonga ukafikiri hiyo njia itakayokufikisha kwenye hatima, lakini iko njia ya Mungu ambayo yenyewe hakuna kuferi, na Mungu atakuonyesha siku moja. Haleluya. Umebaki umeganda na kuumizwa na hicho ambacho kimeharibika. Mungu hana vilivyoharibika. Mungu ana vilivyo vinavyoishi. Na vinavyoishi hutoka kwa Mungu. Kilichoharibika kilitoka kwenye mikono yako na dunia, lakini kilichotoka kwa Mungu hakuna anaweza kukiharibu, na kinakuja kwa ajili ya kesho yako. Mawazo yako yasigande kwenye nyumba iliyoanguka. Mawazo yako yajikite kwenye nyumba atakayokujengea Bwana. Kiluvya, unanielewa? Nyosha mikono yako juu. Hiyo mikono ina mali na utajiri wote. Hiyo mikono ina nguvu ya kukufanikisha. Hiyo mikono ina uwezo wa kupeleka kwenye ndoto yako. Rabo shataraba sekesh. Mawazo yako yanakaa kwenye fedha walizokuibia. Wazo la Mungu linakaa kwenye fedha anayoileta. Unakaa kwenye mawazo ya kudhulumiwa, Mungu anakuweka kwenye wazo la kufanikiwa. Jesus. Mungu wetu, tazama mikono hii. Tazama mikono yetu inakuelekea wewe. Ni wewe Bwana uliyosema kila tutakayotia mikono yetu kufanya utabariki. Mikono hii imeharibiwa na adui. Mikono hii imefungwa na adui. Ruhusu nguvu zako zipite juu ya watu wako. Tulia, na isikia nguvu isiyo ya kawaida inapita hapa. Jiachie mbele za Mungu. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya ndoto yako. Rabo shataraba sekish. Msaidie huyo anayeanguka au msaidie asiumie. Rabo shakaraba sekish. Riko ndorobo shekau. Mungu ananiambia kwa roho wa Mungu ananiambia vile joka alivyomeza anakwenda kuvitapika. Tapika!
Mwana wa majoka, umetapika leo. Leo unatapika. Tapika. Kila ulichomeza kilicho chema, kila ulichomeza chenye faida kwa ajili ya maisha ya huyu mtu na Mungu wake, achia. Wewe uliyemeza afya yake ili asifanikiwe, achia kwa jina la Yesu. Wewe unayekula fedha yake kwa madawa ya kila siku, achia, unatapika, achia kwa jina la Yesu. Roka robo rika bobo sheke. Kesho yako sio hii unaiona. Kesho yako sio hii unaiona. Kesho yako sio hii ambayo unaiona kwa macho ya nyama. Iko kesho ambayo iko kwenye mikono ya Mungu, ambayo akija akitembea pamoja na wewe, lazima utaishi kile ambacho Mungu anatamani, sio kile ambacho dunia haitaki. Sema, ee Yesu, nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto kubwa kwa jina la Yesu. Nina ndoto. Adui, achia ndoto yangu. Umemeza, utatapika kwa jina la Yesu wa Nazareth. Jesus. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, fungua minyororo iliyofunga mikono ya watumishi wako. Upanga wako umfuatilie adui yao, maana umesema adui zetu ni maadui zako wewe. Nguvu yako ikutane na wale wampingao, wale waliofunga fahamu zake wakatike vipande, fahamu za watu wako zikafunguliwe, macho yao yapate kuona vile ambavyo walikuwa hawaoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna watu wamefungwa akili zao, nasikia Mungu anawafungua. Funguka, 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 funguka fahamu wako kwa jina la Yesu wa Nazareth. Jesus. Mungu akufuate hapo kwenye kiti ulipokaa katika jina la Yesu wa Nazareth. Asante Yesu. Jesus. Mungu, ninakutukuza kwa sababu uaminifu wako hauna kikomo kwa wale uliowachagua. Umetuchagua kusema na sisi mchana huu kwa ajili ya ndoto ambazo umeziweka ndani yetu. Mungu, ninaomba neema yako na wepesi utokao na nguvu zako, Mungu, uwe juu ya huyu mtu ambaye ameamini neno hili likazae matunda kwenye maisha yake, ili apate kukutukuza wewe kupitia maisha yake. Mataifa wakaseme, hawa ndio watu waliobarikiwa na Bwana. Ukaliinue jina lake likawe na ukuu katikati ya mataifa, maana ndiyo ahadi yako kwamba utatujengea nyumba na itakuza jina letu. Neema yako Bwana iwe juu ya jina la kila mmoja, kumkuza katika mitaa anayoishi na kule anakofanya pamoja na wale anaofanya nao, katika jina la Yesu wa Nazareth. Likuze jina lake katikati ya wafanyabiashara, katikati ya wafanyakazi, katikati ya wakulima, katika jina la Yesu, katikati ya wafugaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.